Matumaini yangu ni hujambo na karibu popote pale ulipo katika medani za hapa nyumbani, kwa maana kwamba kujuzana ya kimichezo yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania, lakini kubwa zaidi tukiwa tumeyafumbata na kuweza kufahamishana kwa kina. Lakini pia kumbuka ratiba ya Azam Sports Federation Cup tayari imeshakwisha kutolewa na baadhi ya vigogo vya ligi kuu Tanzania bara hapa nchini, ikizungumzia Young Africans, Simba pamoja na Azam wamepangiwa vibonde katika kuhakikisha kwamba ikiwa ni hatua ya tatu ya mashindano ya kombe la FA maarufu kama Azam Sports Federation Cup ASFC, ambako vigogo wa ligi kuu Tanzania bara Simba, Young Africans na Azam wamepewa vibonde katika hatua ya tatu ya mashindano ya kombe la FA maarufu kama Azam Federation Cup, ambako katika draw iliyopangwa imeshirikisha jumla ya timu 64, timu 20 zinatoka ligi kuu, timu 24 kutoka ligi daraja la kwanza na timu 20 zilizofuzu kutoka madaraja ya chini. Mabingwa tetezi Azam wanakutana na African Lyon ya daraja la kwanza, wakati Simba wakikaribishwa na Arusha FC ambayo hali yake ni tete kiuchumi, huku Young Africans watakuwa wenyeji wa Iringa United. Kwa mujibu wa draw hiyo, mechi 32 za raundi ya tatu ambazo zitachezwa kati ya Disemba 22 hadi 28 mwaka huu ni kama ifuatavyo, ambako Migombani itakaribisha Mbeya City, Songwe Police Tanzania itacheza dhidi ya Top Boys ya Ruvuma, ambako Mwadui Football Club watavana na Mkamba Rangers. Lakini pia kutoka Morogoro ni Tukuyu Stars watakaocheza dhidi ya Singida United. Mbuyuni Football Club watacheza dhidi ya KMC. Alliance ya Mwanza watavana na timu ya Transist Camp ya daraja la kwanza. Ndanda Football Club watacheza dhidi ya Cosmopolitan. Lakini pia Milambo Football Club ya Tabora ambayo iko daraja la pili watacheza dhidi ya Ruvu Shooting, ambako Mbao Football Club watacheza dhidi ya Stand United. Nyamango wao watakuwa na kibarua kizito mbele ya ndugu zao Biashara United na Mawenzi Market dhidi ya Mtwivila. Lakini moja kati ya ratiba zinazotoka kipindi hichi ambacho masuala mbalimbali ikiendelea kuwekwa sawa na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza kwa kiasi kikubwa kwenye hili. Lakini pia kipindi hichi ambacho ligi imesimama na ratiba mbalimbali za timu za taifa zikiendelea, ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania ikiwemo kwenye AFCON 2021 kufuzu, lakini pia michuano ya CHAN, CECAFA na mengine mbalimbali, timu za taifa zikijinoa kuweza kuona kwa namna gani ambavyo zinaweza kushiriki pia kunako nafasi hizo. Mpwapwa United watacheza dhidi ya Kaitosoya ya Tabora. Talinega Football Club ya Kigoma watakaribisha Friends United. Ihefu watavana na Kasulu Red Stars. Toto Africans ya Mwanza dhidi ya Gipco Mighty Elephants, wao watachuana na Mashujaa Football Club. Jeshi Warriors watacheza dhidi ya Dodoma Football Club. Maji Maji Football Club watachuana na Pamba Sports, ambako Panama Football Club dhidi ya Rea ya lakini pia Gwambina Football Club watakuwa na kibarua mbele ya Mbeya Kwanza. Pan Africans watacheza dhidi ya Geita Gold. Njombe Mji wakiwa nyumbani. Ruvuma wataikaribisha Sahere All Stars. Lipuli Football Club watacheza dhidi ya Dar City, ambako Kagera Sukari watakuwa na kibarua dhidi ya Rufiji United. Tanzania Prison wa Jelajela watakuwa Sokoine kucheza dhidi ya Mlale Football Club. Mtibwa Sugar wao watakuwa ni dhidi ya Rhino Rangers. Tangu Matanga nako kutakuwa na dabi kati ya Coastal Union dhidi ya African Sports, na Mongo Football Club watachuana na Green Warriors wababe wa Simba msimu uliopita. Lakini hao ni JKT Tanzania watacheza dhidi ya Boma Football ya Mbeya, ambako ni moja kati ya ratiba ambayo inakuja kipindi hichi ambako Simba, Young Africans, Azam zikiwa zinaonekana kupewa vibonde kombe la FA, ambako msimu uliopita kufanya vizuri sana, lakini kwa sasa msimu huu ndivyo ratiba inavyokwenda. Lakini Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa pia na kumbukumbu ya kutokuwa na kocha wao ambao waliweza kuwaongoza katika mashindano yaliyopita. Licha hivyo pia wataongozwa na Dennis Kitambi kipindi hichi ambacho bado Simba hawajafanikiwa kumpata mrithi wa Padre Osam Uchebe.
Katika harakati pia za kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawila, kila kitu kinakwenda sawa kwa hakika. Lakini pia baadhi ya kile ambacho ilikuwa ni maneno ya mwisho ya Padre Aussems Uchebe wakati anaondoka jijini Dar es Salaam, pata wasaa kidogo kuyasikiliza, ikiwa ni kama kumbukumbu pia ya kumwaga na kuweza kuelekea mwishoni kabisa kwa kile ambacho aliweza kukitaja, lakini pia ikielekea kunako michezo hii mbalimbali. Kumbuka Aussems mchezo wake wa mwisho ukiongoza Simba ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting ambako alipata ushindi wa goli 3-0.
I know. I had a lot, not hundreds, but thousands of messages of fans who don't understand and who think it's a stupid decision. But you know, me, I have been well educated by my parents, so I accept everything. I think they make a mistake, but after we will see, because you know we are top of the league. We are on the good way to be champion again. But I think that now maybe they will break this dynamics. I don't know. Me, I wish all the best, to be honest. I wish all the best to the players and to the fans. Players and fans. Only them.
Okay, Simba will go back in the league after CECAFA. What do you comment about this?
You know, now they cancel my contract, so I don't have anything to do with Simba anymore. So I don't care what they will do.
What do you miss in Tanzania?
People, because you have a wonderful country and people very kind.
Yes.
Beautiful country, as I said. If we go to the north, to the south, to the east, we saw a very beautiful landscape, and I will regret that. I will regret that. And everywhere we were, the fans were there. I'm sure the fans will be happy. And to let you know, we made a good job at the beginning, and Simba will be champion. If Simba is not champion, it means that the new coach doesn't make a good work.
I see some information from the website so far. Aussems said we not sign some players on the Simba. Is it true? And which player?
What do you mean?
I see some information on the website, Facebook and Instagram.
Yeah? Hmm?
Aussems, he said, do not sign some of the players.
Some player. Yes, all about the players Simba has recruited, you know. Me, I wanted Francis Kahata, so he was there. But the other players, I didn't know them. I didn't know them, especially the Brazilian. So when Mo was talking to me regarding that, I said, you know, it's like you take a coin and you throw. It can be on the good side, on the wrong side. So I knew that it was a risk because they need to adapt to the culture and everything, to the language. So to be honest with you, the recruitment, the management and me, technical bench, we were not on the same page because I didn't want Okwi and Kote to leave, for example, and they let them go.
Thank you, coach.
14 days before, 14 days before transfer window open, do you give them a report?
Yeah. Yeah. I asked them, because from the beginning I asked them one more striker, because, you know, we had only Meddie Kagere, John Bocco injured, Da Silva, you know. So even from the beginning of the season, I said we need a striker. We need a striker because we will face problem. And that's what happened, because even if we made good result in the league, I think that the fact against Songo to play only with Meddie Kagere and to have no other choice cost us the elimination. But you know, these guys, they don't think about the balance of the team. They just think about their own interest.
In 4th January, Simba play against Yanga. Do you think it will be a win?
I will tell you something. In 4th January, I think I will be in Canada with my son, and I really don't care about the result.
But coach, Body say that one of your problem, don't take any action to the player who is misbehaving.
You know, me, I don't, what to say? I don't comment the comments of people who don't know things. And I don't comment the guys I don't respect, you know? So regarding that, they can say what they want. I don't have any problem with that. I think that you journalists, fans, and especially players, they know the good job we made together.
Your friend, Florent Ibenge, names as one to be a coach of Simba.
Yeah.
Do you think he can be a good job?
Yeah.
There are a lot of good coaches, so it's not a big problem. But when a coach is coming, he needs to know the country, to know the players. But there are a lot of good coaches. So I repeat, I wish them all the best, especially to the players, especially to the fans.
From your opinion, what kind of coach to be in
Yeah. A coach like me, a coach who win.
The coming one.
Huh?
The coming one.
It's never easy, but yes, I just wish them to bring a coach who will have the same number of victories than me with my group, no problem.
Last one.
Yes, last one.
When Yanga wants you can be back in Tanzania.
In football, everything is possible. Okay? So, thank you, guys.
Ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia hapa dawati la Dream Sport, ambako tumekuwa tukijaliwa taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi tukitazamia kwa kina kuhusiana na taarifa zetu hizi ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, lakini pia tukiangazia hapa nyumbani kimichezo katika kuhakikisha kwamba pia tunalikuza soka letu la Tanzania kinaga ubaga. Naamini bado tunaendelea kuwa pamoja, hakikisha una subscribe hapo kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakia wakati ulio mwema kwako. Mimi naitwa Kevin Novati.